Ubongo wa mtoto unaanza kudevelop akiwa mdogo. So kila tukio analiandika, analirekodi. Kwa asili mwanadamu jinsi alivyoumbwa ana mfumo ambao unamsaidia, unaitwa hypothalamus adrenal pituitary. Inamsaidia kurespond kwenye fear or fright. Pakiwa pana hofu ama kitisho, hii organ inamsaidia kuweza kuwa tayari kuattack changamoto. Lakini kumbuka hii ni kwa emergency. Sasa mtoto anapokuwa kwenye nyumba ambayo anatiwa hofu kila siku, mara umefoka, umepiga mama yake, umegombana na baba, ile hali inakuwa inaachilia taarifa, inatuma taarifa kwenye pituitary na kwenye adrenaline. So inamsaidia moyo uanze kupampu haraka, kuwa tayari kushambulia. Sasa ni hali ambayo inatokea mara kwa mara, imekuwa ni maisha ya kawaida. Hali ya emergency inapokuwa hali ya kawaida inasababisha magonjwa. Huyu mtoto anaingia kwenye riski ya kupata shida ya moyo, ya kupata kensa, kwa sababu adrenaline inaachiliwa from time to time. Kila mara unapomfokea mama yake anashtuka. Anapokuja kwako anaanza kudevelop sense of response, sense of reward. Unapokuwa unasoma anakuja anataka tu akusumbue, uache tu kusoma, umuattend, ajione kuwa anakubalika. Unaposema toka nenda kule, kuna kitu unaua ndani yake. Ni kweli you are busy, lakini mtoto anapotambaa kukujia, stop everything, respond to your baby. Ndio unaanza kumjenga ujasiri.